Wakina mama, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwa maneno rahisi kabisa na mepesi nimeeleza vizuri kwamba kwa kubatizwa na kuwa mwanamke wewe ni WAWATA. Natumaini kila mama ametambua hilo, si ndio? Alafu ukitambua basi kuna wajibu ambao unautekeleza na majukumu ambayo unayabeba kama mwanamke Mkristo Mkatoliki katika kanisa. Kwa hivi leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee pamoja na WAWATA, tunawaombea wanawake wote katika parokia yetu na wanawake wote duniani, ili Mwenyezi Mungu kweli aendelee kuwategemeza na kuwainua, kwa sababu uzoefu unaonyesha ukiwa na mwanamke anayejua wajibu wake kama Mkristo, kama mzazi, kama mlezi, jamii nzima inanufaika na kule kujitambua kwake. Kwa hivyo wakina mama kweli tunawaombea hilo la kujitambua liwe la muhimu sana, na mtambue kwamba mnapojitambua na kubeba majukumu yenu ipasavyo, familia, jumuiya, kanisa, taifa na dunia inafarijika kwa faraja ya pekee mno. Lakini mama ama mwanamke anapokosa au anaposhindwa kujitambua na hivyo kutokubeba majukumu yake kama mama, kama mlezi, kama mwanamke, kama Mkristo, maumivu yake na uchungu wake kwa familia, jumuiya, kanisa na taifa wakati mwingine yanakosa hata kitu ama mbadala wa kuyapooza. Kwa hivyo naombeni kweli, kama sala yangu leo ni nyinyi mjitambue na mchukue majukumu yenu. Lakini ni vizuri mara kwa mara kukumbushwa, kujikumbusha, kukumbushana. Na hapa ndipo ule umoja wenu unapodhihirika, unapoonekana, unapopaswa kutengenezwa kwa semina mbalimbali, mafundisho mbalimbali, mafungo mbalimbali yanawaleta pamoja, na yanapowaleta pamoja yanaendelea kuwalea, yanaendelea kuwakuza na kuwakomaza katika wito wenu na katika wajibu wenu. Lakini pia wakina mama ama wanawake wa Katoliki wanaposhiriki katika vyama vingine vya kitume, basi inakuwa ni neema na inakuwa ni baraka. Unajua, ukiangalia kuku akiwa na vifaranga vyake, anapotokea mwewe, vifaranga vinakimbilia wapi? Chini ya mbawa za nani? Za mama yake. Kwa hivi chini ya mbawa ya mwanamke Mkristo Mkatoliki ni WAWATA. Hapo ndipo mahali ambapo ni rahisi kumlea, ni rahisi kumkuta, ni rahisi yeye kutimiza wajibu wake na kushirikiana na wengine katika kuwajibika. Katika masomo ya leo, somo la Injili linatukutanisha na mfano huu wa Kristo na huyu aliyekwenda kupanda. Nilikuwa nasoma nikasema, huyu mpazi amekutana na vitu vigumu vya ajabu kweli kweli. Ana mbegu nzuri, lakini anakutana na barabara na ndege wanabeba, wanakimbia nazo. Kwa hiyo huyu mpazi anachagua, ndege wapo tu. Umepanga, umeandika barua, WAWATA wanaombwa wakutane siku ya Jumatatu kanisani. Baba paroko ana jambo na ninyi, ama baba padri ana jambo na ninyi. Wanapokea barua, hata ukiandika message unaona kabisa wamepokea zote, lakini siku ya Jumatatu ikifika wako 13.
Na wewe kama kiongozi wa WAWATA unaanza kulia na wale ambao hawajaja, unawasahau hao waliopo. We pambana na hawa waliopo. Mtu akikuuliza sema tu, ndege bwana, wamekuja wamebeba, tuache tu tupambane na hawa tulionao. Unaita siku nyingine, mpanzi huyu anaendelea kwenda, anadondosha mbegu, zinaangukia kwenye nini? Kwenye miiba, zinajitutumua, zinaota, zinasongwa songwa, zinakufa. Wale uliowaita unawaeleza jambo lao, wanalipokea vizuri, wanapiga makofi, wanakusifia, jembe, tumepokea hii, tutafanya. Wakati wa utekelezaji wanne hawaji. Unawauliza, mbona mlikuja mara ya kwanza na mmepokea, halafu hamkuendelea kuja? Miiba bwana, miiba. Isiwe sababu ya kukata tamaa na kuacha kwenda kupanda. Basi wengine ndio hivyo, mwamba hata udondoshe nini haitakuwa na mizizi. Watapokea, watafurahia, nao wako wengi wanafurahia, wanashangilia, tuko pamoja, tutakuunga mkono. Ukigeuka nyuma, mambo yanapokuwa magumu, hawapo. Usilie, usisikitike, usinung'unike, ni mwamba. Yaani ndio jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu mpanzi kwanza alikuwa na mbegu nzuri, lakini mbili, hakuwa ana moyo wa kukata tamaa. Tatu, hata wakati mmoja chochote kilichotokea hakikuwa sababu ya yeye kuacha kupanda. Ni mtu aliyekuwa ameamua jambo lake. Huyu mtu alikuwa amejitambua na kazi na utume aliyoupokea anaufanya kwa moyo wake wote bila kukatishwa tamaa wala kuvunjwa moyo na hivi vidogo vidogo vinavyotokea pembeni ambavyo vingeweza kumuondoa katika mpango. Na hatimaye anapofika kwenye udongo mzuri, anapozipanda hata zenyewe zinaota 30, 60 na 100. Ndio hivyo. Hata mimi nikiwa hapa naangalia kabisa, kuna mambo tunakubaliana, tunaongea, we waache wa 30 wazae 30, wa 60 wazae 60, wa 100 wazae 100. Ukimchukua wa 30 umlazimishe azae 100, anaweza akakimbia hiyo jumuiya, akakimbia hiyo chama cha kitume, akakimbia hiyo parokia. Wewe mwache apambane na hali yake kikamilifu. Kikubwa hapa ni kila mtu atimize wajibu wake kikamilifu na kiaminifu. Mavuno na kile kitakachotokea, somo la kwanza linasema tumwachie Mungu. Kama mvua inavyoanguka ardhini haipotei. Sasa huyu anayepanda huyu ni Mungu asiyechoka kuwa mwema kwetu, asiyechoka kuwa na upendo kwetu. Lakini wakati mwingine sisi tunachagua kuwa mwamba, kuwa miiba, kuwa njia. Tunachagua. Lakini Kristo anaendelea bado, Mungu anaendelea bado kutubariki, anaendelea bado kutuneemesha pasipo kuchoka, wakati mwingine pasipo kukatishwa tamaa na namna ambavyo sisi tumeamua. Ndio maana tunasema mwacheni Mungu aitwe, na Mungu ni mwema na kila. Kwa hivi ni vizuri ukajitahidi kuingia na kutimiza wajibu wako kama mwanamke Mkatoliki. Wakina baba tunaomba muwape hao wakina mama ruhusa ya kuishi na kushiriki utume wao. Na mwisho nawapongeza WAWATA ambao kwa kweli ndio walianzisha mchakato huu wa ukarabati unaoendelea mwaka jana. Hongereni sana. Na tunapopiga makofi tunawaahidi kuendelea kuwaunga mkono na tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, kwa sababu tumegundua mkibarikiwa nyinyi na hata kanisa pia kanakarabatiwa, kanabadilika badilika. Lakini ingawa tunajua pia wakati mwingine ni ile namna mnavyoongea na wakina baba kijanja wanawapa, tunawashukuru kwa kuwa waaminifu kwa kuileta. Wakina baba hongereni sana.
Mama akifanyika baraka, jamii nzima inabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi.